Leo tumekuja hapa Isagahe. Bodi, mwenyekiti, nikupongeze sana pamoja na bodi yako kwa kusimamia vizuri. Leo hapa tunaona kazi inaonekana, wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Yaani nimepita pale nimeona kazi nzuri sana, niwapongeze mkurugenzi, hongera sana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mradi wenu huu amewekeza zaidi ya milioni 946 nafikiri. Angeweza kupeleka maeneo mengine, lakini amesema yaje hapa Isagahe. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni wasii sana wana Isagahe. Mradi huu ni mkubwa, mradi ambao unakwenda Kidunyasi, Malenge, Mpela mpaka Bukoba. Naomba twende tukaunganishe tupate huduma hii muhimu sana ya maji ambayo ametuletea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa ambalo nataka nilisisitize kwa Kahama, chanzo mnachotegemea ni chanzo cha Ziwa Victoria. Leo ikitokea itilafu hata ndogo, wananchi wanahaha, wananchi wanateseka, na ukiangalia mji wa Kahama uchumi wake ni mkubwa sana. Niwaelekeze bodi ya KUWASA na mkurugenzi, muanze mchakato wa haraka wa kuhakikisha tunakuwa na chanzo mbadala, na sisi Wizara ya Maji tupo tayari kuwasaidia. Watumishi wa KUWASA mnafanya kazi nzuri, lakini baadhi ya maeneo wakati mwingine tunapata malalamiko. Msoma mita unafika, mtu ametumia maji 10,000 unamwambia alipe 120,000 kama ana kiwanda nyumbani kwake. Haiwezekani. Mwananchi ametumia maji 15,000 alipie 15,000. Na sisi wizara yetu ya maji, uelekeo wetu kwenda kwenye prepaid mita, mita ya luku ya maji. Mtu ametumia anataka maji 5,000 ananunua maji yake 5,000. Nataka niwaambie ndugu zangu, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Faraja yetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu.